Serikali ya Kongo imeeleza kuwa hatua ya usitishwaji vita iliyotangazwa na waasi wa M23 mashariki mwa Kongo ni uongo. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema kuwa kwa sasa wanachosubiri ni waasi wa M23 kuondoka nchini humo. Pia msemaji huyu aliambia shirika la habari la AFP kwamba mpango huo uliotangazwa na M23 kuwa wana mpango kuweza kuacha mapigano ni njama kama zilivyo njama zingine zinazotumiwa na waasi hao kuizubaisha serikali ya Kongo. Aliyesema hayo wakati Umoja wa Mataifa umeripoti mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amewaambia waandishi wa habari kuwa wamepokea ripoti za mapigano za Kivu Kusini, ingawa hawana taarifa zozote za M23 kukaribia mji wa Bukavu. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa M23 wanaoungwa mkono na vikosi vya wanajeshi 4,000 wa Rwanda. Idadi hiyo ni kubwa ukilinganisha na ile ya mwaka 2012 pale ambapo waasi wa M23 waliuteka mji wa Goma kwa muda kiasi wakaondoka baada ya shinikizo la kimataifa. Serikali ya Kongo kwa sasa wao hawaamini kabisa juu ya waasi wa M23 kuacha vita. Wanaona kama ni moja kati ya mpango ambao unahitaji kuweza kuizubaisha serikali ya Kongo na wanajeshi wa Kongo waweze kutulia na kutoandaa mipango thabiti ya kuweza kuwadhibiti waasi hao, halafu baadaye wakaweza kuibuka na kuweza kuleta shida kubwa sana. Serikali ya Kongo kwa sasa inasema wao hawana mpango kuweza kustopu mapigano hayo. Lengo lao kubwa ni kuweza kuiwaamuru waasi hao waweze kuondoka katika mji wa Goma, waweze kuachia na kuweza kuuacha huru. Ikumbuke kuwa waasi wa M23 wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda. Taarifa hizo za uungwaji mkono ziliweza kuthibitishwa na shirika la Umoja wa Mataifa. Lakini Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kuwa hajui kama wanajeshi wa nchi yake wako mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mapigano kati ya kundi la waasi wa M23 na wanajeshi wa Kongo yameua zaidi ya watu 900 na kujeruhi maelfu katika siku za hivi karibuni. Lakini sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa inaamini kuwa Rwanda inawaunga mkono waasi hao wa M23 ambao wameuteka mji wa Goma. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaamini kuwa pia takriban wanajeshi 3,000 hadi 4,000 ni wanajeshi ambao wanatoka katika nchi ya Rwanda ambao wao wanaunga mkono waasi wa M23 ambao wako mashariki mwa Kongo. Serikali ya Kongo wao wanasema kuwa inahitaji wanajeshi hao waasi wa M23 wanaungwa na Rwanda waweze kuondoka katika nchi yao, waweze kurudi katika nchi ya Rwanda ambapo inasadika kuwa wanajeshi wengi wanatokea huko. Takriban miili 900 imepokelewa kutoka mitaa ya Goma tangu ghasia ilivyozuka, kulingana na takwimu za hivi punde ya Umoja wa Mataifa, ambapo inasema kuwa kufikia Januari 31 takriban ya miili 900 imepatikana kutoka mitaani, ilisema ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu katika ripoti ya Jumatatu, ikinukuu shirika la afya ulimwenguni.